Hii ni ripoti kutokea soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo kama ambavyo unaona nyuma yangu soko limeteketea kwa moto na jitihada za kuzima zinaendelea. Kati za kuendelea kuzima moto kama ambavyo unaona jeshi la zimamoto na uokoaji, askari akiwa wamezama ndani kabisa kule wakiwa wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanazima moto huu usiendelee kuwaka. Poleni na jitihada zima za kuendelea na zoezi la kuzima moto.
Asante, nashukuru. Tunaendelea kama unavyoona, ila tumepata changamoto moja kwamba magari yetu yote yalifight moto kabla hujaisha akawa ameishiwa maji. Kwa hiyo akawa ameondoka kufuata maji. Ndio kipindi kile ukaona kama moto tena umerudi tena zaidi. Kwa sababu hatupati maji hapa eneo la tukio, inabidi magari yatoke yafuate maji. Lakini magari hapa ya kutosha kutoka vikosi vyote vilivyopo hapa jiji la Dar es Salaam na yameuzingira soko zima. Lakini kama yakiishiwa maji, kitendo cha kuondoka na kurudi ndio changamoto tunayoipata. Lakini pia hapa watu wamekuwa ni wengi, kwa sababu kiasi gari kuondoka inabidi uondoke taratibu. Kwa watu wangekuwa wameacha labda njia, gari zingekuwa zinaondoka kwa haraka na kurudi kwa haraka. Lakini tunaamini kwa sababu awamu ya pili ameanza kurudi, basi tuna imani kwamba kabla maji hayajaisha tutakuwa tumeudhibiti moto huu.